Naam, tumetazama namna jinsi ambavyo vilabu vyetu kwa michezo kadhaa miwili ambayo wamecheza ya mchuano wa ligi ya mabingwa barani Afrika group stage. Simba alama 2, Yanga alama 1. Msimu huu inaleta taswira gani? Tunaweza tukatoboa robo finali kweli kwa vilabu vyote?
Kwa msimu huu nafikiri kwa kutoboa kutoka hii hatua tulionayo na kuingia hatua ya makundi, mechi za weekend hii ndo zinaweza zikaamua. Endapo kuna matokeo chanya atakayopata Simba kwa Wydad na matokeo chanya atakayopata Yanga kwa Medeama, ndio inaweza kutupa taswira kama tuna uwezo wa kutoboa ama kuendelea mbele. Ni kwa sababu tukishinda hii michezo miwili kwa timu zote, Simba akawa na alama 5, Yanga akawa na alama 4, itatengeneza picha halisi wapi tunakoenda na nini lengo letu. Lakini tofauti na hapo, matokeo yakipatikana tofauti na kushinda, makundi yote tulionayo ni magumu msimu huu, hasa kundi la Yanga. Tukirudi kwa Simba, alama zake 2, nafasi ya 3, na bado tunaenda kukutana na Wydad ambaye hana pointi yoyote na kashapoteza michezo yake miwili. Pia ni mechi ngumu sana kwa Simba. Na Wydad pia atakuwa anacheza na Simba aliyakuwa yuko under pressure, ni kwa sababu ni lazima atakuwa anahitaji pointi 3. Ayote kwa yote tumepata mwalimu mpya, ama Simba wana mwalimu mpya Benchikha. Tuangalie atakachokia apply ndani ya dakika 90 na kutumprove kwamba yeye ni kocha wa viwango gani, tuone kitakachopatikana. Lakini mechi yake ya kwanza kaanza na sare away, sio matokeo mabaya sana, umeona katika football. Yote kwa yote nikirudi kwa kusema kwamba makundi ya msimu huu ya Simba Yanga ni magumu, ni kwa sababu hata atakayepita mwenyewe huwezi mdhania kwamba atapita huyu ama yule atabaki au atapita, ni kwa sababu makundi yako wazi mpaka sasa hivi, ila ni magumu kwa Simba na Yanga.
Ndio, tutazame kwa namna jinsi ambavyo kila kocha anayekuja lazima aanze na Onana. Inaonekana Onana anafanya vizuri sana mazoezini, lakini kwenye mechi hakupi kile anachohitaji. Hii inaleta tafsiri gani?
Wala. Onana of course ni mchezaji mzuri, hata muda tu anasajiliwa na klabu ya Simba ni kwa sababu alionyesha kwamba ni mchezaji mzuri na ana deserve kuja kuchezea Simba, lakini kwa anachokipitia Simba sasa hivi siwezi kujua, ni kwa sababu sihudhurii mazoezini na wala sijui nini anachokipitia ama wakati gani anaopitia. Lakini yote kwa yote tumpe muda, msimu huu bado upo mkubwa, tuangalie akishindwa kuonesha chochote msimu huu. Simba na Yanga sio timu za kuvumilia wachezaji she. Hatuwezi kuvumilia. Hizi ni timu ambazo njoo improve moja kwa moja tuoneshe. Si unamwona yao yao Pacome walivyoingia Maxi kwenye kikosi, Ngoma, umeona Shemaloni walivyoingia moja kwa moja, ndo Simba na Yanga zinataka hivyo. Sasa sio uje unaacha kufanya kazi, unaleta mipira ya kitoto, unajiangalia, unataka kupiga malagweki, unataka kupiga malabona. Mpira wa Tanzania huko hivyo. Kiukweli amkini akawa anaonesha mazoezini na ndo maana makocha anamwamini, lakini kwenye mechi labda anakuwa confidence yake haiko vizuri ama utimamu wa kiakili pia unakuwa unaluzi, hatuwezi kujua. Lakini yote kwa yote, kuaminiwa anaaminiwa, akishindwa kashindwa yeye mwenyewe na safari inaweza ikamkuta.
Ndio, tutazame kwa namna jinsi ambavyo vilabu hivi viwili Simba na Yanga kwa mwenendo walionao hivi sasa, hasa kwa Simba kwenye safu za ushambuliaji, si kwa Simba tu, hata Yanga safu za ushambuliaji inaonekana wanapata nafasi lakini wanashindwa kuconvert na kuwa wanakuscore. Hii inaleta picha gani? Na mashindano makubwa anataka score unapopata nafasi, lakini usipotumia nafasi wakubwa watakufundisha namna jinsi ya kutumia nafasi.
Kuna striker kujua kufunga mwenyewe automatically, kazaliwa anajua kufunga, lakini pia mwalimu unatakiwa umsaidie striker kumuongezea umakini na kumtengeneza kiakili ili awe ana clear zaidi kwa kila chance anayopata na kuiconvert, kuibadilisha kuwa na nafasi nyingine kwa jibu lingine kwa namna moja ama nyingine. Huo ugonjwa ama hiyo kasumba ni kweli ipo kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba na Yanga pia. Hiyo kasumba ipo, nafasi nyingi zinatengenezwa zinawafikia wachezaji wa mwisho, kwenye kufanya finishing ndio imekuwa tatizo. Sasa kwenye mashindano ya klabu bingwa, mashindano wanaocheza wakubwa, nafasi ni chache, na nafasi chache hizo ukizipata lazima uziclear, kuzibadilisha na kuwa magoli kwa namna moja ama nyingine. Lakini ikitokea unapata hizo nafasi na unashindwa kuziconvert na kuwa magoli, tatizo ni kwa sababu Simba mechi ya Jwaneng Galaxy alikuwa na uwezo wa kushinda kabisa na kupata alama 3. Lakini Onana yeye tu alikuwa atakiwa afanye pase kwa mchezaji mwenzake ama afunge mwenyewe, clear chance kabisa. Baleke na yeye Chama ndo kama vile anaenda nagonga posti ya chini unarudi. Kwa hiyo ni shida katika umaliziaji, sijajua kuna ugonjwa gani ambao umeingia. Hata Yanga yenyewe umeona na National Ahli chances zimepatikana kama 2-3 hivi, wanachokifanya kwenye episode final hamna kitu. Sasa unapokutana na timu ngumu kama National Ahli au Jwaneng Galaxy au ASEC Mimosas, unapopata nafasi finyu kama zile chache kwenye mchezo huo husika, jitahidi basi uzitumie ili upate kupata magoli. Ni kwa sababu utakuja utakutana na mechi ngumu zaidi, utapata nafasi mbili au moja, na ni lazima hiyo nafasi ibadilike kuwa magoli.
Hakuna kitu kigumu kwenye soka, aliwahi kusema Pep Guardiola. Unaweza ukafanya kila kitu, lakini inapofika swala la kufundisha namna jinsi ya kufunga halina mtaalamu. Nadhani makocha Gamondi pamoja na Benchikha wafanye nini ili kunoa hizi safu za ushambuliaji kuwa kali na sio butu?
Of course ni maelekezo. Maelekezo na kuwaongezea vitu washambuliaji. Kama ulivyosema, na mimi nirudie, Pep Guardiola huyo huyo alizungumza kwamba hamna kitu rahisi katika muundo wa timu kama ni kutengeneza staili ya ukabaji kwa mabeki. Ni kitu rahisi sana. Unaweza ukawaelekeza kabeni hivi, mudefense hivi, chezeni hivi kwa muundo huu. Lakini hamna kitu kigumu katika timu kama kutengeneza muundo wa ushambuliaji. Kwamba tunavyoenda kushambulia twendeni tukashambulie hivi kwa shepu hii, kwa wachezaji hawa, kwa staili. Ni kitu kigumu sana. Na ndio maana hata mwalimu akufundishi wewe kufunga, mwalimu anakuelekeza wewe pale unapokosea. Pale ulitakiwa ufanye hivi, ufanye hivi ili ufunge. Lakini hawezi kukuambia bwana ukifika golini kevu, chagua engo. Mwalimu hana kazi hiyo kukufundisha, ni kwa sababu kufunga ni talanta. Umeona? Yaani kufunga ni talanta. Kwa hiyo kama kufunga ni talanta, kwa hiyo unapofika golini wewe mwenyewe striker, kufunga ni kazi yako. Unapokosea mwalimu ndo atakuelekeza pale ulitakiwa ufanye hivi, ufanye hivi ili upate goli.
Pengine labda tu kwa namna jinsi ambavyo tunajua ni kupewa maelekezo. Yanga wana Kennedy Musonda, lakini pia wana Hafidh Konkoni, lakini bila kumsahau Clement Mzize ambaye tumeona mwalimu anafanya rotation ya kumwanzisha, sometimes anamwanzisha Kennedy Musonda. Na maana tunaweza tukasema bado Yanga wanahitaji kuingia sokoni kutafuta striker.
Exactly, Yanga wanahitajika waingie sokoni, watafute striker, tena striker katili. Na kama wanaweza, mimi nawashauri tu, na kama engineer atanisikia, waende pale Azam wamchomoe Dube wamuweke pale. Yanga Fly inarejea kwenye upande wa namba 9 ya magoli. Yaani wamchomoe yule Dube pale, waje wampachike katikati ya Pacome, Aziz Ki, muda anazunguka ile namba ya kati, Shua Boy, ninili huyu Khalid Aucho anafanya kazi yake kiungo cha chini. Dube atawapa furaha sana na atashinda magoli mengi. Tofauti na hapo ni kwa sababu unaweza ukahangaika ukaenda nchi za watu ukatafuta striker hivi na hivi. Nenda tu pale Azam mchomoe Dube, mlete pale afanye kazi. Dube anakufanyia kazi nzuri sana. Na nina imani nayo kubwa, na sio mimi tu, hata baadhi ya mashabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira wa nchi hii bado wana imani na Dube. Sema Dube anachokikosa pale Azam ni huduma ile sahihi na kwa wakati sahihi.
Tumzungumzie Simba.
Ndio.
Bado naye anahitajika kuingia sokoni kutafuta mshambuliaji Jean Baleke, bila kumsahau John Bocco, lakini pia yupo Onana. Sasa
Simba hana haja ya kuingia sokoni na kutafuta striker ama mshambuliaji. Simba ni kutengeneza tu muundo wa timu, kucheza vizuri, umeona, yani ule muunganyiko, chemistry, kuwa na chemistry, umeona mentality, spirit ya upambanaji dakika 90, ukimbie vipindi vyote, sekunde zote kama ilivyo kwa mechi ya Jwaneng Galaxy. Simba Moses Phiri jenerali ni katili sana akiliona lango. Hata huyu mwenyewe Jean Otto Baleke ni katili sana akiliona lango. Kwa sasa hauhitaji mshambuliaji, hata Chama mwenyewe akiwa uwanjani Saido ana uwezo wa kuscore. Onana mwenyewe kama atalikaribia goli akiacha utoto mwingi ana uwezo wa kuscore vile vile kwa namna moja. Katu improve na katuonesha kwenye Simba Day. Ila Simba bado wana shida ya kiungo namba 6. Ni kwa sababu hata Ngoma mwenyewe amekuja bado hajalitibu tatizo. Ngoma inaonekana ni passe, old midfielder sana, kiungo wa juu na anaenjoy kucheza na kupiga pasi za mwisho. Tunataka defensive midfielder, yani kiungo wa chini mithili ya James Kotei, Mithili alivyokuwa Gerson Fraga, mithili ya Tadeo Lwanga, ama alivyokuwa Khalid Aucho, ama alivyokuwa Mbuyu Twite pale Yanga.
Mkude tunamweka.
Mkude box to box pia hakuwa namba 6 natural. Mbana hata wakati wa Mkude alikuwa ni lazima acheze na James Kotei. Kotei unamkuta chini, Mkude unamkuta juu, kwa sababu hata Mkude, uchezaji wa Mkude, uchezaji wa Sadio Kanouté, ushanifahamu vizuri. Uchezaji wa Mzamiru Yasini, uchezaji wa pale Azamu nani huyu anaitwa nani? David Bryson na huyu nani Akamiko, wale ni box to box, lakini Akamiko box to box yake kaiboresha kidogo. Ehe, sio ile box to box ya kujikatia nafasi, lakini Mkude ni box to box, yani sio ile moja kwa moja kwamba atakupa defensive midfielder kwamba atazinusa hatari na atakuwepo katika matukio ya hatari. Sasa Simba tunamhitaji mchezaji kama huyo bado. Kama mimi unanishauri Simba yangu hivi ilivyo iko katika kujitafuta, basi msimu unaokuja inatakiwa niitengeneze haswa timu yangu, hata kama sitochukua ubingwa tena mara 10 nisichukue ubingwa, lakini itengeneze timu. Yaani nilete watu, ni bora nichukue wachezaji 6 wenye quality milioni 500 500 nifanye nao kazi kuliko nachukua wachezaji wa milioni 200 afu wanakuwa wengi na performance zao zinakuwa mbovu.
Asante sana. Ujumbe wako kwa makocha hao wote wawili?
Ujumbe wangu, Gamondi kaanza vizuri na endelee kufanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, mwendelezo mzuri. Benchikha ndo huyu msemaji wetu Ahmed Ally katuaminisha, anasema Simba sasa hivi tuna majenerali wawili, Moses Phiri jenerali na tuna jenerali Benchikha. Benchikha kaanza vizuri, CV tu yenyewe na makaratasi yake unayaogopa, lakini CV na makaratasi hayafanyi kazi, kazi inaonekana uwanjani, na huo ni mchezo wa wazi. Ushauri.